Maana sasa hivi tunaenda pia kwenye uchaguzi, serikali za mitaa mwaka huu na serikali kuu mwakani. Tunataka chaguzi hizi zipite shwari kabisa, na ili zipite shwari lazima tutengeneze mifumo ya uhakika kwenye maeneo yote ambayo wahalifu wanaweza wakayatumia. Kwa hiyo tupate orodha ya vituo vyote vya pikipiki, tupate na orodha na contacts za watu wote wanaokao pale pamoja na picha zao. Kijiwe A kina watu 20 wanaitwa hivi na hivi, wanakaa huku na huku, picha yao ni hii na hii na hii, na pikipiki yake ni 1 2 3. Sisi siku pikipiki kikamatwa imepora huko, maana inawezekana usimpate muhusika huko. Tukipata pikipiki sisi tunaangalia nani aliyekuwa nayo, tunakufa naye. Tukiona kuna taxi imefanya tukio fulani, pengine hatukumuona aliyekuwa nayo, lakini tukaikuta taxi, kwa kupata tu taxi ile, na sisi tuna rekodi zetu, tunajua nani wa kuhangaika naye. Tengenezea software yake. Kijiwe A cha pikipiki, wanaopaki pale wako wangapi? 10. Nani na nani na nani, wametoka wapi na wanaishi wapi? Sisi mtu akiibiwa akasema aliyemchukua ametoka pale, tunakufa na hicho kijiwe.
Pasha, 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 pasha. Moja wetu, nguvu yetu.
Kama kuna mahali wanapaki taxi, tujue hilo eneo linaitwaje, wanaopaki ni kina nani, mmiliki wa gari ni nani, na hata ikiwezekana ikitoka hapo inakwenda kulala wapi, tujue. Kwa sababu uhalifu wa leo lazima tu control science. Nyinyi hamwezi kwenda kila mahali, mengine maeneo mtakwenda baada ya kupata taarifa ndio mtakwenda, lakini tutengeneze mifumo, na mifumo mmojawapo ni kuangalia namna ya kuzimanage hizi zana ambazo zinatumiwa na baadhi ya wahalifu.